Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuwasafirisha salama na kuwafikisha salama ndani ya wilaya ya Rufiji. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisheni sana ndani ya wilaya ya Rufiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tunatambua kwamba nchi nzima inatambua kwamba Rufiji ni kati ya wilaya mojawapo ambazo zimeathirika na mafuriko ambayo yanasababishwa na mvua kubwa ambazo zinanyesha nchi nzima. Na lazima tutambue kwamba Rufiji ni eneo la bonde, kwa hiyo maji yote yanaonyesha kila kona yanatiririka kuingia ndani ya wilaya ya Rufiji. Tunao vijito vingi, lakini tunalo bonde kubwa ambalo lina maji mengi. Wilaya hii imepata mafuriko kata zote 12 kati ya kata 13 ambazo zimeathirika na maji yanayotokana na mvua kubwa ambayo inanyesha nchi nzima. Lakini katika kata hizo, kata mbili ndizo ambazo zimeathirika sana, kata ya Muhoro na kata ya Chumbi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wilaya kwa kushirikiana Chama cha Mapinduzi, kushirikiana na taasisi za kidini kwa maana ya misikiti, makanisa, vyombo vya habari, wananchi, lakini chama ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mashina, timu ya mkoa, tuliweza kutoa taarifa mapema kwa sababu tayari tulikuwa na taarifa za uwepo wa mafuriko ndani ya wilaya mapema. Tukaweza kuwaondoa wananchi walio wote ambao walikuwa maeneo ya mabondeni, japokuwa walibaki wachache baadhi ya maeneo ambao timu ya uokoaji ikiongozwa na vyombo vya ulinzi na usalama inafanya kazi hiyo ya kuwaondoa katika maeneo hatarishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kata hizo 12 ambazo zimeathirika, tayari tumeshaanzisha makambi ya watu ambao hawajachukuliwa na ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu nilisema awali wananchi wa Rufiji tuna upendo. Wananchi wengi sana wamechukuliwa na ndugu jamaa na marafiki. Wale ambao wamekosa makazi tumewahifadhi katika kambi tatu. Kambi ya kwanza ina watu 62, kambi ya pili ina watu 60 na kambi ya tatu ina watu 157 mpaka sasa. Japokuwa zipo kambi nyingine ndogo ndogo ambazo usiku wa leo watu wameendelea kuokolewa na kusogezwa hapo, tutapata takwimu ya leo. Hii ni takwimu mpaka jana. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo imeweza kutukimbilia tangu tumeanza kupata hii changamoto. Tuliweza kupokea shehena kubwa ya vyakula toka ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa, ambacho kimetuwezesha sisi kuweza kuwakimu ndugu zetu ambao walikuwa wamepata changamoto na hasa ambao walikosa makazi. Lakini pia tuweza kupokea vyandarua vya kutosha zaidi ya pisi 500 ambazo tayari tumeshagawa kwa hao ndugu zetu wasiweze kupata magonjwa kama ya malaria. Lakini tumepata mablanketi kwa ajili ya kuwahifadhi zaidi ya 500. Lakini tumepata mahema makubwa ambayo ndio tumeyatumia kuwahifadhi ndugu zetu. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kupata vyakula kutoka kwa wadau mbalimbali kama mlivyofanya leo Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Nichukue fursa hii kuwashukuruni sana sana kwa namna ambavyo mmeguswa. Natambua alipokuja makamu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ndugu Kinana alielekeza kwamba tuje tuwashike mkono wa Tanzania ambao wamepata changamoto, na ninyi mmeitikia maelekezo ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, na leo mmekuja kutuletea chakula hicho kwa ajili ya kuwatunza ndugu zetu, lakini kuwahifadhi. Tuwashukuruni sana kwa moyo ambao mmejitolea.
Mama Samia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Rufiji, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Rufiji, kwanza tuwashukuru kwa kutupokea. Sisi tulikuja hapa na Mzee Kinana, tulimsindikiza makamo na makamo alitoa maelekezo, lakini kama nilivyosema ndani, tukiwa tunarudi Dar es Salaam tukawa tunapokea simu. Tunapokea simu nyingi kutoka kwenye viti wa kata, simu kwa viongozi, simu kwa wafanyabiashara, wakisema mwenyekiti, tunataka kusaidia Rufiji. Tuliporudi tulikutana, tuliunda timu yetu, matokeo yake tukapata misaada hiyo ambayo leo tumewaletea. Nimesema ndani pale tumewaletea katuni karibu 500 za maji zikitokea Azam, lakini kwa niaba ya naibu spika. Lakini pia ndugu zetu wa Oilcom walitupa pesa karibu milioni 10, imenunuliwa maharage, imenunuliwa unga.
Lakini wenye viti hawa walichanga pesa wakanunua majani ya chai, wakanunua chumvi. Lakini tuna wenzetu hapa wa Amu Foundation, yeye ni mdau wetu mkubwa sana, mdau mkubwa sana. Dar es Salaam tunampenda sana, na yeye amekuja karibu na tani zake 3. Kwa hiyo kuna vitu vingi tutakavyotoa mtaona, lakini tunasema tuko pamoja. Dar es Salaam huwezi kuitoa Pwani, asili ya Dar es Salaam ni Pwani, ndio maana tumesema lazima tuje tushiriki na nyinyi ndugu zetu.
Awali ya yote nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa. Timu nzima ya Dar es Salaam ikiongozwa na mwenyekiti wetu Comrade Abbas Mtemvu, tumekuja kuwapa pole ndugu zetu wa Rufiji kwa maafa ambayo yamewakuta. Mwenyekiti alikuja na uongozi wa taifa na mneki kama siku 3 zilizopita, siku moja kabla ya sikukuu ya Idi, lakini hakuweza kula Idi kwa yale aliyaona hapa Rufiji. Kwa uongozi bora ndani ya Idi ya pili akaitisha kamati na akahakikisha anapata sapoti ya hali ya juu. Leo tumetoka Dar es Salaam tumekuja hapa na tani zaidi ya 13 za maharage, za mchele, za unga, magodoro 100. Hii yote ni uongozi bora na siasa safi na ushirikiano waliokuwa nao na wananchi wake na wanachama wake wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Msafara huu haujaja kamati ya mkoa tu ya kamati ya siasa, lakini umekuja ukiwakilisha na viongozi na wenye viti wa kata zote 102 kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Hii inaonyesha jinsi gani huwezi kuitenga Dar es Salaam na Rufiji, Dar es Salaam na Pwani. Kwa tunawapa pole, tumekuja kuonyesha na kutoa mkono wa pole. Tuko pamoja nanyi na tutaendelea kushirikiana na nyinyi, yetu yenu, na kwenye maafa kama mwenyekiti anavyosema, lazima tushikane mkono. Na sisi tumekuja kuwashika mkono, kuwapa pole, lakini pia kumpongeza mwenyekiti wetu wa mkoa kwa kazi nzuri kwa muda mfupi alioifanya, na bado anaendelea kufanya resource mobilization kutoka sehemu mbalimbali na watu mbalimbali ili tuweze kuwashika mkono wenzetu. Mheshimiwa DC, nikupe pole lakini nikupe hongera. Maafa sehemu mbalimbali yanatokea, tunaona vifo vinaongezeka, lakini kwenu vimekuwa vichache, na hii ni uongozi bora, ushirikiano mlokuwa nao kati ya chama na serikali kuhakikisha mnaokoa maisha ya wana Rufiji. Poleni, na tuko pamoja nanyi, na tuko hapa kuwakilisha mkoa wa Dar es Salaam, lakini tuko hapa kama ndugu zenu, kwamba Watanzania wote ni ndugu moja na hatuwezi kutokuja kuonyesha support yetu. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Boaz Kipingo Ikupilika, mwenyekiti wa CCM kata ya Kipunguni, wilaya ya Ilala, jimbo la Ukonga. Kwa niaba ya wenyeviti wenzangu wa kata 102 za mkoa wa Dar es Salaam, kwanza tunatoa pole kwa wenzetu wa Rufiji kwa janga hili ambalo limetokea. Ndugu DC, tunakupeni pole sana sana sana. Wenyeviti hao unaowaona tuliambatana na mwenyekiti wetu wa mkoa, tuliitika wito baada ya kuona tangazo la janga hili kupitia kwa makamu mwenyekiti wa chama alipokuja, aliambatana na uongozi wetu wa mkoa, nao wakatoa tangazo ambalo tangazo lile kama wenyeviti lilitugusa. Tulikuwa tukifuatilia taarifa zile tangu wakiwa huku kabla hawajarudi Dar es Salaam, tukaamua kuhamasishana na tukamuunga mkono mwenyekiti mwenzetu kwamba haiwezekani, hawa Rufiji ni ndugu zetu, ni jirani zetu, ni wenzetu, sisi Dar es Salaam twende tukawakilimu. Basi tukaamua kujichanga kwa uchache wetu, kile tulichopatikana na kukiwezesha kimefanikisha kufanikisha safari hii, na leo tumefika na lori ambayo mmeliona, misaada imekuja. Kwa kifupi, tunawapongeza sana uongozi wa wilaya jinsi ulivyoshughulikia jambo hili. Kwa ukubwa wa jambo na maafa tunayoyasikia, ni jambo ambalo linaonyesha jinsi gani uongozi uko imara na Mungu yuko kati nasi. Lakini pia tumpongeze mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii jinsi ambavyo ameweza kuwa mstari wa mbele kuambatana bega kwa bega na wananchi hawa. Labda tu niwaambie wana Rufiji, hebu jiangalieni kwa jicho la pili. Chama kikubwa ni Chama cha Mapinduzi, ndicho kilichowakimbilia mpaka sasa. Mmeona jinsi gani chama kimefanya kazi. Basi tuangalie kwa jicho la pili, muyaone haya. Siamini kama kuna chama kingine kimefanya kazi hizi.
Wao ni kutoa taarifa tu. Wacheni na taarifa, tufanyeni kazi. Kiangalieni chama, mtende mambo ambayo yamo ndani ya chama. Hii yote ni kuonyesha jinsi gani viongozi imara wako upande gani. Angalieni mnapoenda kwenye chaguzi zinazokuja, angalieni watu walivyo kwenye uimara gani, basi huko ndiko kwa kuelekea. Kijani siku zote iko vizuri. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Wanarufiji oye!
Oye.
CCM oye! Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha salama siku hii ya leo. Kwa majina naitwa Amina Saidi Gudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Amo Foundation. Amo Foundation kushirikiana na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam tumeguswa sana na jambo hili. Mimi kama mkurugenzi, kiukweli niwe mkweli, taarifa hii kwa mara ya kwanza niliipata kwa Mheshimiwa Mneki wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam na Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama mkoa wa Dar es Salaam. Nilipopata jambo hili, kama kawaida yangu niliungana na timu yangu, nikamwambia jamani, kuna jambo limetokea Rufiji kwa ndugu zetu. Kama kawaida yetu hatupaswi kulala. Kwa hiyo kutokana na taarifa hizi nilivyozipata, nikaendelea kuwasiliana na ngazi za serikali, nikawasiliana na Mheshimiwa DC wa huku Rufiji. Nashukuru sana kwa taarifa ambazo tulikuwa tukiendelea kuwasiliana. Nitoe wito kwa wanataasisi wenzangu wote wa mataasisi. Kiukweli kwa sasa hivi tuna wakati mzuri sana. Serikali iko karibu sana na sisi watu wa taasisi, iwe taasisi ya kiserikali au sio ya kiserikali, tunapewa ushirikiano wa hali ya juu. Hivyo niwaombe wanataasisi wengine tushirikiane na ndugu zetu wa Rufiji kwa haya yaliyotokea. Kiukweli majanga yaliyotokea ni mazito sana. Kwa yoyote mwenye chochote kile asisite kufika hapa Rufiji, ngazi ya mkoa, wilaya mpaka taifa, yote ina ushirikiano mkubwa sana na sisi watu wa taasisi. Hawajatutenga wala hawajatuacha. Ndugu zetu wa Rufiji, sisi tuko pamoja na nyinyi kwa kila hali. Hichi ni kidogo tu ambacho tumekuja nacho, na mnaweza mkaona ni kingi, lakini si kingi, lakini kwa juhudi za viongozi wetu nishukuru zaidi viongozi wa chama. Sitaki kuwa mnafiki.
Naam.
Yaani walioonyesha juhudi kubwa sana ni viongozi wa chama, kwa sababu kiliitwa kikao cha dharura na mambo yaliyotokea pale kwa haraka haraka tuliweza kupata tani za chakula sio chini ya tani 10. Kwa hiyo kiukweli nishukuru sana ngazi ya chama mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na sisi taasisi ya Amo Foundation, na bado kuna wengine wanaendelea kutoa michango. Tukiwa njiani tumepigiwa simu, kuna michango bado iko Dar es Salaam, kuna vitu vimeletwa Dar es Salaam, ila tunawaahidi wana Rufiji, sisi na nyinyi ni kitu kimoja, tutarudi tena, hatutoona tabu kurudi Rufiji hata mara 20.